Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Harmonize anazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na hii ni inatokana na ukubwa wa ngoma ambayo imeonekana sasa hivi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, nyimbo ya Kidedea, ambapo tunaona Harmonize kupitia ngoma yake hiyo ameweza kumkosha mwanadada anaenda kwa jina la Suraya. Suraya sasa ni mwanadada mrembo, kiukweli kuna namna moja ama nyingine ameonekana akiucheza wimbo huo kwa madaa kabisa, na ni miongoni mwa nyimbo ambayo kiukweli imepokelewa kwa ukubwa kabisa. Sasa tunaona Harmonize akaandika "Look how big beauty can move", maana yake tazama jinsi ambavyo mrembo huyo ambaye ana umbo la aina yake jinsi anavyo move. Kiukweli ukimwangalia Suraya unaweza mdomo kajaa mate kwa sababu ni mdada ambaye kiukweli ameumbika kila idara. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuriposti posti ikimwonyesha Suraya akiwa anacheza ngoma yake mpya ya Kidedea. Sasa mashabiki wamefurahishwa na mapokezi makubwa hasa hawa celebrities, mfano Suraya ambaye kiukweli tunaona ni mwanadada ambaye ameumbika na pia ameonekana kucheza ngoma hii kiukweli, na mashabiki wameenjoy, na pia Harmonize ameweza kuriposti kwa sababu ni nyimbo ambayo kiukweli inachezeka. Sasa na kusomea maoni ya mashabiki ambao wameweza kumuona mwanadada huyu ambavyo alivyokuwa anacheza na kufurahia ngoma hii akiwa peke yake. Bongo Trend wangasema Bombo Clat, mwambie ageuke nyuma bana, nyuma atageuka, lakini sio. Mwingine akasema Konde usifanye huyu awe shemeji yetu au sio bana, kutokana na muonekano wake, na tunajua kabisa Harmonize ni mtu anayependa sana wanadada ambao kiukweli ambao wameweza wameumbika. Mmoja anasema kwamba huyu ndo aliiba udongo wangu. Huyu mwanadada anasema huyu pengine aliiba udongo wake. Mmoja kaandika basi tu but kiuno kigumu bwana, msinichambe nina pumu. Kwa namna moja ama nyingine anasema kwamba mwanadada huyu ana kiuno kigumu. Mmoja kaandika kwamba Bombo Kla, ebu leo tuone inakuwaje. Konde Boy katika ubora wake. Lakini pia mwingine tunaona anasema twende mbele turudi nyuma, ana kiuno kigumu, basi tu ndo hivyo kajaliwa. Kwamba ana kiuno kigumu, wivu utakuua, saa wivu wa nini? Mmoja akasema kwamba kajaliwa mchina huyo. Ni mchina kweli sio ji. Mmoja akasema maua ya Konde Gang, team Konde Gang tuna enjoy. Ukitaka kuenjoy njoo basi, au sio bana? Tunaona mmoja ameweka emoji ya picha ng'ombe akiwa anarukaruka akisema kwamba kiuno ni kigumu, yani jinsi kama ng'ombe wanavyocheza. Lakini mmoja anasema kwamba amerudi mjini Konde umeleta balaa hilo, au sio bana? Kwa jinsi ukiangalia hii video unaona kabisa kwamba Suraya ni kwamba amepania kinoma noma kuhakikisha kabisa kwamba ana dance na ni moja wapo ya challenge ambayo kiukweli inaonekana kutrend. Kwa hiyo ametoa challenge ambayo unaona kabisa anaweza kucheza, basi ameweza kutoa challenge, atakayeshinda atajishindia milioni 3. Kwa hiyo katika hii challenge na huyu mwanadada yupo na ameonekana ameshaanza sasa kuifanyia kazi hiyo nafasi adhimu kabisa ili kuweza kupata hicho kiasi cha shilingi milioni 3. Mmoja kaandika kwamba shepu la kwenda umeacha hii pisi kweli ukachagua bondia. Okay, wakikuzaba tupostie tuone ngeo, au sio bana? Manake ni kwamba amemchukua Anti Moli. Kwa nini ameshindwa kumchukua huyu hapa? Kwa sababu ni bonge moja la mdada, au sio, ambaye ameumbika kila kona. Mmoja anasema kwamba what a Melody, Konde Gang forever. Melody imetulia. Mwingine akasema hapa Konde Boy kalamuka sasa, au sio? Sasa mbona hageuki? Mmoja kaandika kwamba Konde Boy huyu anakufaa sana, kula mzigo. Mmoja anasema kwamba Big Machine anachokitumia hapake vizuri. Haya, mmoja anasema mambo ya Bombo Clat Konde Boy kwamba sasa hivi haya ni mambo ya Bombo Clat, au sio? Ni kitu fulani hivi ambacho kinaonekana kinamfaa zaidi Harmonize. Mmoja katika akaandika kwamba ila Makonde na Mashepo huwezi kumwachanisha. Mmoja akaandika mambo yashakuwa makubwa haya. Mwingine akaandika kwamba amerudi tena kwenye upotevu, maji mengi sana humo kaka. Utaweza? Akisema kwamba humo ndani kuna maji mengi sana, je, ataweza? Lakini pia tunaona hapa mmoja akisema wewe jichezeshe usimwambie Konde vitu vyake. Mmoja akaandika du Sanchi Huyu ni Sanchi bana. Mmoja kaandika da Hamo boti zitakuwa nakwambia. Mmoja kaandika kwamba soon new Rolls Royce inanunuliwa. Zala boy give me some weed, I wanna talk shit machine is machine. Oya. Mmoja kaandika kwamba Mzee Konde tulia basi, anti anaona wivu vitu unaposti ujue kwamba akifanya hivi kuposti vitu kama hivi vinamfanya shangazi yetu Anti Molly au shangazi yake Harmonize pengine anaweza akaona wivu kwa sababu vitu anavyoviposti kiukweli vinaonekana vinamzidi au vipi? Mmoja anaandika kwamba okay, akaandika Sanchoka karudi we Majuba mchezo ndio jione sasa unavyoferigi pisi kama hiyo una anamwambia Harmonize unafeli. Mmoja kaandika kwamba vitu vyako hivyo Harmonize pita navyo au familia huyo bana, tukiacha utani bro hakosi. Haya, mmoja sema mambo yako haya Harmonize, mtaalamu wa kutikisa kifua na minyonyo, ila zigo alitingishiki au la kuchongesha. Mzee Konde piga hii nyama kwa ajili yetu wauni. Kwamba wawakilishi wauni au kwa namna moja ama nyingine apite nayo moja kwa moja. Mmoja andika kwamba si mlisema ni mbaya jamani, mbona mnafanya challenge? Mmoja anasema kwamba Sancho huyu mwanadada anaitwa kwa jina la Sanchi au Sanchoka. Mmoja anasema kwamba anyway, mbona hajageuka sasa? Mmoja anasema siwezi jenga kama nitabaki Bongo kwa sababu ya vitu kama hivi. Mmoja anasema mbuzi kafia kwa muuza supu, wanaanzaga hivi hivi baada ya siku mbili bombo clat. Kwamba wanaanzaga hivi hivi afu baada ya siku tunaona mambo yanakuwa mazuri. Mmoja anasema da, kuna watu wanamwaga pazuri walogusa jina la huyu dada na kwenda kwenye peji kujionea picha kageuka like hapa. Kula chuma hicho Konde. Mmoja anasema kwamba haya mkimaliza mje mnunulie gari maanake akimaanisha kwamba kama vipi Harmonize aweze kumnunulia gari huyu mwanadada. Lakini pia tunaona mwingine akasema kwamba Mungu simama katikati ya huyu kijana, maana dada akifanya tu anajikuna, hamu amejaa kwenye mfumo na kutoka itakuwa hakuna tena. Mmoja anasema Konde utakufa ukiwa umelalia hizo buti au sio? Mmoja anasema ustazi au sio? Mmoja anasema wa Kenya huyu ni Mtanzania, maana nyie hamchelewi kusema wenu hajageuka sasa ndo nini? Mmoja anasema kwamba ila Konde eti big booty. Mmoja anasema ile zigidi sio la mchezo, huyo ndio Sanchi sasa, achana na tusulaia mambo yako kabisa hayo Harmonize. Kama vipi pita naye Harmonize unajuaga kutuchangamsha. Kwa hiyo tunaona ukitazama vizuri unaona mwanadada akiwa amevaa nguo fulani hivi ambayo kiukweli amependeza na ameonekana kucheza ngoma mpya ya Harmonize, na tunaona wengi wameonekana kumsifia Harmonize na wengine wakimshauri amchukue mwanadada huyu Sanchi. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.